Leo hii tumekuja kama kamati ya Bunge kwa ajili ya kutembelea huu mradi ambao unajulikana kama mradi wa Backbone. Lengo hasa la kamati ni kutaka kujiridhisha ni lini huu mradi utaanza kujengwa na kukamilika. Lakini kubwa ambalo tumeliona hapa ni kwamba katika kituo hiki ndiyo kituo mama katika nchi hii, kwa sababu umeme karibu unaoenda zaidi ya mikoa 18 unatokea na unagawanywa katika kituo hiki. Kwa hiyo hili kidogo kamati tumelifurahia sana. Lakini la mwisho ni kwamba tunataka kuhakikisha kwamba huu mradi unakamilika.
Mradi huu umekamilika kwa awamu ya kwanza kwa maana ya kituo cha kilovolts 220 na kinapokea sasa umeme kutoka katika vituo vya kuzalisha umeme kwa maji kutoka Mtera, Kidatu na Kihansi. Kituo hichi kina manufaa makubwa ya kuwezesha nchi yetu kuwa na umeme wa uhakika na wenye ubora. Kitaweza kupeleka umeme wa uhakika na ubora zaidi katika mikoa 18 ambayo sasa hivi inapata umeme kwenye kituo hiki. Lakini vile vile kituo hiki ni kitovu cha kupeleka umeme katika nchi za Southern African Power Pool, ambayo kama mnafahamu sasa hivi kuna fursa kubwa sana ya kuuza umeme katika Southern African Power Pool kwa sababu umeme upande huo umepungua. Kwa hiyo awamu ya pili ya upanuzi wa kituo hiki ambacho sasa kitapelekwa kwenye kilovolt 400 kitawezesha kupeleka umeme huo katika Southern African Power Pool, nchi za SADC. Lakini kwa upande mwingine kituo hichi kimeungwa na kituo chetu cha Dodoma ambacho nacho kitawezesha kupeleka umeme huu katika Eastern African Power Pool kwa maana nchi za Kenya, Uganda na Ethiopia. Kwa hiyo tunaweza tukauziana umeme baina yetu kati ya nchi hizo za makundi hayo mawili. Upanuzi wa kituo cha kilovolts 400 unategemewa kuanza hivi karibuni. Tuko katika hatua za manunuzi ambazo tunategemea mpaka mwezi wa 4 mpaka wa 5 zitakamilika na kuanza kupata mkandarasi wa kuanza kujenga kituo hicho cha upanuzi na njia kuu za kupeleka katika kituo kinachofuata cha Kisada na kituo cha Iganjo ili umeme uweze kusafiri kwenda kusini.
TANESCO, tunayaangaza maisha yako.